Kitu utakipata. Pigia Yesu makofi. Ninasema ya kwamba ulifungwa usione magari yako, ulifungwa usione nyumba yako, ulifungwa huduma yako isiende mbali, ukafunga ndoa yako isiende mbele, lakini Yesu Kristo ako hapa, anakuja kukufungua. Kuna wale watakuja na maswali, wanaulizana ya kwamba huyu mtu, je, huyu mtu alikuwa kipofu? Lakini jibu ni ya kwamba huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu, huyu mtu alizaliwa kama haoni, huyu mtu alizaliwa akiwa kipofu. Ninaona ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa magumu, hata kazi ilikuwa ngumu, umeteseka, umehangaika, unapoenda kutafuta kazi haupati, lakini macho yalipofunguliwa, hiyo siku ndipo ulikutana na kazi. Wakati macho yako yalifunguliwa, hiyo siku tu ndio ulikutana na muujiza. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Macho inaenda kufunguliwa. Macho ikifunguliwa, macho ya rohoni, unaenda kupata zile vitu ambazo ziko duniani, kila ambacho walichukua, kila ambacho walizika. Ninasema ya kwamba Yesu anapokufungua macho, unaenda kukutana nacho. Yesu anapokufungua macho, unaenda kukutana na ule mchumba wako. Yesu anapokufungua macho, ile kazi ambayo ilikatazwa kwa miaka, unaenda kuipata. Yesu anapokufungua macho, maisha yako inabadilika. Yesu anapokufungulia macho, sekta zako zote zinabadilika. Yesu anapokufungua macho, mambo yote yanageuzwa. Sema mambo yatageuzwa, na watu wataanza maswali, sababu walianza kuulizana, je, huyu alikuwa kipofu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio huo sio ujumbe wangu, lakini ni kutia moyo ya kwamba macho inaenda kufunguliwa, macho inaenda kukufungulia, inaenda kufunguliwa. Tunaenda kujifundisha kuhusu there is life in the blood. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uhai katika damu. We are talking about misery, misery of blood. Ya kwamba Biblia inasema kuna nguvu, kuna uhai katika damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna damu, kuna uhai katika damu. Tazama Kaini anapoua Abel. Kaini anapoua Abel, Biblia inasema ya kwamba Mungu anamuuliza Abel, ndugu yako uko wapi? Kwa sababu nasikia damu yake inalia kutoka mchangani. Yaani Kaini ambaye ameua Abeli, Mungu anamwambia ya kwamba nasikia damu ya ndugu yako inanililia kutoka mchangani. Mchanga kutoka siku hiyo, mchanga ulilaaniwa. Kuna watu waliua, kuna watu walimwaga damu, kuna wamama walifanya abortion, walitoa watoto. Hao watoto ukienda katika kitabu cha Ufunuo utapata ya kwamba hao watoto damu yao bado inalia mpaka sasa hivi. Wanauliza ya kwamba mpaka lini utatulipishia kisasi? Yaani mama alifanya abortion, alitoa mtoto, kiumbe kisicho na hatia. Mama akaona hilo ni jambo la kawaida, akaona kwamba kila ambacho anachokifanya kinafaa. Lakini nimekuja kukuambia, iwapo ulimwaga damu ya mtu, hiyo damu iko mchangani, na huu mchanga unaandika. Biblia inasema ya kwamba andika habari za huyo mtu, huyu mtu hatakuwa na makao, huyu mtu ataishi maisha magumu, sababu damu iko mchangani na hiyo damu inanililia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Genesis 4:10 to 15. Yaani huyu ni Kaini. Kaini alikuwa mtu wa wivu. Wakati Abeli anamtolea Mungu, anamtolea sadaka mfurahisha, lakini Kaini anabeba zile sadaka ambazo hazimpendezi, anampelekea Mungu. Wakati Abeli anabarikiwa, Kaini huku anashikwa na wivu, anaenda kushika ndugu yake, anamwambia, lakini Mungu anamuua. Lakini Mungu anamwambia, damu ya ndugu yako, nimesikia damu ya ndugu yako inanililia akiwa mchangani. Kama ulifanya abortion, jua kwamba hiyo damu bado inadai, hiyo damu bado inadai. Sababu anauliza, ni lini utatulipishia kisasi? Hawa ni watoto wachanga, wanauliza ni lini utatulipishia kisasi? Bwana Yesu asifiwe. Ulifanya mambo ukaona Maisha wakakualika kwa kuambia tunataka uende umuue, lakini nimekuja kukuambia kile ulichofanya kilikuwa cha bure, sababu hiyo damu itakudai mpaka dakika ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba utakuwa mtoro na utakosa makao. You will be just a vagabond. Utakuwa mtu wa kutangatanga, utapanda mimea na utafaidika, utafuga wanyama lakini mchanga hautakuzalishia. Chochote ambacho utapanda hakitabarikiwa, kazi ya mikono yako haitabarikiwa. Sababu ni gani?